Ndiyo taswira iliyoshuhudiwa leo kote nchini, wanafunzi wakisherehekea kwa kutamatisha mitihani ya kitaifa ya gredi ya 6 KPSEA na darasa la 8 KCPE. Wanafunzi wa gredi ya 6 wamekuwa na hisia mseto kuhusu kujiunga na shule za sekondari.
I would like to go to junior secondary because you will know your responsibilities, like washing your own clothes, waking up early in the morning and hustling.
The earlier we learn the responsibilities, the better.
Sitaki kwenda junior secondary, sitaki kuchapwa, sitaki kuibia nguo.
When we go to those schools, we can be bullied by those big people.
Wazazi nao bado wamejawa na wasiwasi.
Sasa watoto hawajajielewa, tunashangaa hiyo CBC, hawa watoto hata waende watapelekwa wapi? Secondary gani? Nani ambaye atashika jukumu la kuwahudumia?
Tungependa tujue kama ndugu, kama wazazi, ndio pia waanze kujipanga, manake Januari si mbali.
Lakini wakienda kama shule zingine kama national schools kule, nani ata take care? Nobody.
Wakati huo huo, walimu wameitaka serikali iruhusu shule zilizojenga madarasa kwa ajili ya masomo ya gredi ya 7 ziwape wanafunzi nafasi ya kujiunga na shule hizo.
Tuna matarajio ya kwamba shule za msingi na za upili pia zitaweza kuweka grade 7 na shule za stand alone junior secondary school, wale waliojenga zile stand alone secondary schools pia waruhusiwe.
Serikali itasubiriwa kutoa mwelekeo baada ya jopo la kutathmini sekta ya elimu kutoa ripoti kwa Rais Ruto hapo Ijumaa. Huku wanafunzi wa gredi ya 6 na darasa la 8 wakielekea likizoni, macho yote sasa yameelekezwa kwa wanafunzi wa kidato cha 4. Harriet Chimea, Runinga ya K24, Nairobi.